Pengine umewahi kusikia majina ya kina Mazengo, Chidosa, Chilongani, Malecela na majina mengine mengi ya aina hii kama Mavunde. Basi moja kwa moja unapokwenda kusikia majina haya usipate shida. Hapa nawazungumzia wataalamu au wapenzi wa ugali wa uwele, yaani Wagogo. Basi leo tutaangalia historia fupi la kabila la Wagogo wanaopatikana katikati ya nchi ya Tanzania, na maanisha Dodoma. Hapa tutaangalia asili ya Wagogo, tutaangalia utawala wa Wagogo, tutaangalia nyumba za asili za Wagogo, tutaangalia shughuli ambazo Wagogo wanajishughulisha nazo sana kama shughuli zao za kiuchumi. Tutaangalia pia chakula kikuu cha Wagogo, lafudhi ya lugha ya Kigogo. Tutaangalia na majina ya ukoo ya Wagogo kama nilivyoelezea hapo mwanzo. Sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na makala mbalimbali kuhusiana na makabila mbalimbali ambazo zinakwenda kutoka, basi usisahau kusubscribe. Jina langu ni Dunia Patrick. Utawala wa jadi wa Wagogo ulikuwa ukiongozwa na mtu aliyeitwa Mtemi. Watemi kadhaa waliongoza kabila hili la Wagogo kabla ya mfumo wa uongozi kuvurugwa na ukoloni. Mtemi wa mwisho aliitwa Mazengo. Mazengo alikuwa akitokea katika kijiji cha Mvumi, wilaya ya Dodoma vijijini. Makazi na malazi ya kabila la Wagogo yalikuwa yakitegemea sana nyumba zao za asili. Wagogo wamekuwa wakijenga nyumba ambazo kwa Kigogo huitwa itembe. Tangu zamani kuta za tembe zilijengwa kwa fito. Kwa Kigogo fito hizo hutamkwa kama sito. Fito hizo wakati wa kujenga nyumba hizo za Kigogo husukwa kwa kupishana pishana ili kuzuia maji na mwanga kupenya. Vipande vya kuta zilizosukwa kwa sito vinaitwa izizi. Tembe huwezekwa kwa udongo ambao hushikiliwa na miti midogo midogo iitwayo walo. Walo huwa inashikiliwa na miti mikubwa kidogo iitwayo mahapa, na mahapa hushikiliwa na miti mikubwa zaidi iitwayo michichi. Michichi ambayo ndiyo hubeba uzito wote hushikiliwa na nguzo kubwa za miti imara na migumu. Kwa miaka ya hivi karibuni, kuta za tembe hujengwa pia kwa matofali yanayotengenezwa kwa udongo. Wagogo ni miongoni mwa makabila ya wakulima na wafugaji na hufuga mifugo kama ng'ombe, mbuzi na kondoo. Kwa Kigogo wanyama hao huitwa ng'ombe, mhene na nholo, pamoja na punda, ndogoe kwa ajili ya ubebaji wa mizigo, na wakati mwingine punda hao hutumika kulimia, wakitumika kukokota majembe ya kukokotwa kama watumiavyo ng'ombe pia. Sambamba na shughuli hiyo, kilimo ndiyo shughuli kubwa na ya wengi, ijapokuwa kwa miaka mingi imekuwa ikiathiriwa na kiwango kidogo cha mvua zinazonyesha kutokana na jiografia ya mikoa hiyo miwili, yaani Dodoma na Singida. Mazao yaliyolimwa kwa wingi ni mahindi, mtama, uwele na lugugu. Siku za hivi karibuni umeingia mtama unaokomaa kwa muda mfupi kama vile Serena, Lulu, Tegemeo, Masia, Okoa na mengine mingi, muhogo kiasi, na katika maeneo machache mpunga na mzabibu, zao ambalo ni mahususi kwa biashara. Chakula kikuu cha Wagogo ni ugali wa uwele, na huchukulia ugali wa mahindi na mtama kama chakula laini na chepesi kisicho na nguvu. Miaka ya zamani, mlo wa kawaida wa Mgogo mwenye uwezo, yaani mwenye ng'ombe, ulihusisha ugali, maziwa, mafuta ya ng'ombe, kwa Kigogo samuli, na mboga kama mlenda au ilende, safwe, chidingulilu, nyakifwega, muhilile, munzimwa, chipali, ihaji, sangula sangula, ikuwi, fwene, nghalambwajila, hasa wakati masika inapoanza, na vyakula vingine vingi. Lakini kwa sasa Wagogo wamekuwa wakila chakula cha kawaida Kama makabila mengine nchini Tanzania. Ndani ya kabila hilo hilo la Wagogo kumekuwa na lahaja nyingine nyingi mbalimbali ambazo hutofautiana kutoka lahaja moja hadi nyingine kwa jinsi ambavyo hutamka maneno, yaani kuongeza au kupunguza baadhi ya matamshi kwenye neno, na pia katika msamiati. Kwa ujumla kuna lahaja zipatazo 4, ambapo lahaja za Chinyambwa na Chinyaugogo ndizo hujulikana zaidi. Wanyambwa, hili ni kundi linaloonekana wazi kwenye kabila hili ambao huongea lafudhi ya Kinyambwa. Wanyambwa hutokea vijiji vya magharibi mwa mji wa Dodoma na sehemu ya wilaya ya Manyoni mkoani Singida. Mifano matamshi: vipi, mtaule, msamiati panda darini, ukuine kitembe. Hayo ni baadhi ya maneno ya Wanyambwa, yani Chinyambwa. Lakini pia Wanyaugogo, hawa huongea lafudhi iitwayo Chinyaugogo. Wanyaugogo ambao ndio wanaowakilisha kundi kubwa sana hutokea vijiji vya mashariki na kusini mwa mji wa Dodoma na pia wilaya ya Mpwapwa, kwa sababu Mtemi Mazengo alikuwa Mnyaugogo kutoka Mvumi, mahali ambapo palijengwa kijiji kinachoitwa Mvumi Makulu, kwa maana ndipo ilipokuwepo ikulu ya Mtemi, na inaaminika kwamba ndicho Kigogo au ndiyo lafudhi ya asili isiyoathiriwa na lugha za nje. Pia wapo Wetumba. Hawa ni Wagogo walioathiriwa na Kigogo chao cha Kikaguru, hupatikana katika wilaya za Kongwa na Mpwapwa. Mfano matamshi kama jua limekuchwa, wenyewe hawa wanasema dizua diswa. Kwa matamshi haya Wanyaugogo wenyewe husema lizua laswa au lizua liswa. Pia wapo Wetiliko. Hawa ni Wagogo wenye asili au mchanganyiko na Wahehe pamoja na Wabena na hupatikana maeneo ya Kibakwe wilayani Mpwapwa. Mfano wa matamshi yao, kwa mfano neno la Kiswahili twende, wenyewe hawa husema tibite, ambapo Wanyaugogo hapa husema chibite. Imekuwa rahisi sana kuwafahamu Wagogo kutokana na majina yao ya ukoo, yani majina ya ukoo ya Chigogo. Majina hayo ni kama Mazengo, Chidosa, Chilongani, Malechela, Mwaluko, Mavunde, Manyesela, Mbogambi, Mdachi, Kapaya. Majina kama Matonya, Mtunya, Kusila. Majina kama Chibile, Mdoli, Lusinde na majina mengine mengi yatakuwezesha wewe kufahamu kwamba hili ni kabila la Wagogo ama mtu huyu ametokea katika kabila la Wagogo. Sasa historia ya kabila la Wagogo haijaishia hapa na pia haijaanzia hapa. Kuna asili ya jina lenyewe la kabila, yani Wagogo, asili yake ilitokea wapi? Na kabla ya Wagogo kuna makabila ambayo mwanzo kabisa walikuwa wakiishi Dodoma. Je, ni makabila gani hayo? Na tutafahamu kwamba ni akina nani hao ambao walianzisha jina la Wagogo na chanzo chake kikubwa kilikuwa ni nini? Sasa ili kufahamu hayo yote, usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili pia kupata taarifa nyingine mpya ambazo zinakuwa zinatoka. Mwandaaji wa simulizi au makala hii ni Musa Nyakati na imesimuliwa na mimi Dunia Patrick.